Yes, mfuatiliaji wa channel yetu, karibu tena. Tunaenda kuangalia ni jinsi gani unaweza kuondoa background kwenye complicated picha kama hii. So unaona huu ni mti alafu kule kuna background. Sasa mimi nataka niondoe ile background nzima mjomba. Na hii kazi inakaje? Fuatana nami hadi mwisho wa hii tutorial. Jina langu naitwa Motoko, subscribe. And then nitakapokuja kwenye hii background yangu inabidi nije kwenye kitu kinaitwa levels. Nikisha click kwenye no, nije kwenye kitu kinaitwa channel. Yes. Nikisha click kwa channel, hapa kuna layer alafu hapa kuna channel. Wewe njoo click kwenye channel. And the channel ya juu ni RGB, red, green na blue. Yes. RGB it means ni rangi, red, green na blue ndio inavyosoma. Kwa nitakuja nitatest channel moja baada ya nyingine. Ili lengo langu ni kuja kupata ile ambayo at least color ya background inatofautiana na color ya object ninayotaka kuiselect. Hiyo red nitaacha, green pia nitaacha. Ila hii black kwangu naona ni genuine, maana inatofautiana. At least ukija kuangalia background yako utaona ni white, alafu hii hapa at least ina black na fulani hivi inaenda kama gray. Kwa hiyo mimi nitakuja nitatumia hii. Nitakachokuja kukifanya kwenye hii hapa ambayo tayari nimechagua, itabidi nije ni duplicate. Nitakachokuja kufanya nita right click kama hivi, alafu nitakuja kwenye hii hapa nitasema duplicate channel. Alafu ikisha duplicate kama hivi, mimi nitakuja nitaiacha copy, au naweza nikaandika neno duplicated, duplicated layer, au unaweza ukaiacha au jina lolote ambalo utawish. Mimi nitaita hivyo. Nikishaita kama hivyo, nitakuja nitai switch on, and then nikisha switch on hivi, hii hapa inabidi nije nizime, then nibaki na hii ambayo iko duplicated. Hii baada ya hii hatua tutakuja sasa kwenye kuiongezea sasa rangi. At least hii ambayo ni black iwe black zaidi, alafu na hii ambayo ni white iwe white zaidi ili kudifferentiate. Nitakuja kwenye duplicate hapa nikiwa nimemark hivyo, alafu nitapiga control L. Ukipiga control L itakuletea hii panel ya levels. Sasa kwenye levels lengo letu linakuwa ni moja, ni kwamba tunataka tuongeze ambayo ni black au iwe black zaidi, au ambayo ni dark ikimbie kabisa kwenye black, alafu na ambayo ni white izidi kuwa white. Kwa nitakuja nitaslide, nikislide kutoka kushoto kwenye hii kipeno kupeleka right, utaona inaongeza black. Sawa? Nitaslide ila sitofika mwisho kama hivyo, hapo itatosha. And then hii ya white nikislide kutoka kulia kurudisha kushoto, inakuja inaongeza zile ambazo ni white zinakuwa just more white. Kwangu hapo inatosha, nitakuja nita click okay. Alafu kuja kupata matokeo mazuri zaidi inabidi nije nitumie brush sasa. Kwenye brush nikishachagua brush it means ninaenda kupaka. And then nikisha brush nita brush kwenye ile ambayo ni duplicate. Lengo langu ni kwamba ambayo ni black pia izidi kuwa black zaidi. Kwa hiyo nitakachokuja kufanya nitakuja hapa nitaiweka black color hapa juu, and then kwenye hii mode nitaweka kwenye overlay. Kama iko kwenye normal, wewe hakikisha unaweka kwenye overlay. And then nikishaweka kwenye overlay, kwa vile hapa tayari nimemark black, hii black nitakuja nitapaka ili iwe black zaidi. Yes, huenda usione matokeo vizuri, ila the more na shade unaweza ukawa unayaona vizuri. Kwa nitakuja nitashade kama hivi, shade tu as much unajua we mwenyewe. Nitashade. Lengo langu ni kuja nipate matokeo ambayo yatapendeza na yatakuwa mazuri zaidi. Vizuri. Shade as much you can. Shade tu. Shade. Una shade. Utakuja kwenye hivi una shade, una shade, endelea kushade. Usiwe tu na haraka. And then nitakuja hii hapa, baada ya kushade hivyo kwenye black, nitakachokuja kufanya nitakuja pia ni shade kwenye white. Kwa hiyo nita interchange kama hivi, and then hii hapa ita affect ambalo just ni white litakuwa just more white. Yes. Ambayo itakuwa just ni white kwenye hii brush, kwa vile napaka litakuwa just more white. Yes. Kwa hiyo kila kile kipeno ambacho chenyewe ni cha white kitakuwa more white. Hilo ndo lengo langu ninalokuwa nikilifanya. Yes, kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo, ukaja na background yako huku ukaifanya sana iwe white, ukaifanya iwe more white, ukaifanya iwe more white. Yes. And then kama umeridhika it's fine. And then utakachokuja kukifanya baada ya hapo, njoo ushike control Kwenye keyboard yako, alafu njoo uclick kwenye ile layer. Utaona hicho kuna kibao fulani hivi kinazunguka hako kwa mkono, and then njoo click. Lengo ni kufanya selection kama ilivyo appear. And then ikishafanya selection kama hivi, mimi nitakacho kuja kufanya nitarudi kwenye RGB ionyeshe zile color zote. And then ikishaonyesha zile color zote, mimi nitakuja hii hapa niliyo duplicate nitaizima, and then nitarudi kwenye layer, nitatoka kule kwenye channel. And then kwenye hii layer yangu ambayo tayari ni background, nitakacho kuja kufanya nitakuja nita add layer mask. Nikiadd layer mask utaona hii imepotea. Lakini itabidi sasa ni inverse ili nipate hiki ambacho kimepotea ndo kirudi, alafu kilichopo kiondoke. Nitashika Control I. Nikishika Control I tayari nimepata transparent background nyuma ya huu mti wangu. Kwa hiyo hii ndio njia ya jinsi gani unaweza kuondoa background. Kuona matokeo mazuri, acha tuweke solid color. Tuweke hata black uone ilivyo achieve selection nzuri, na utaona na kweli imeachieve sio kidogo, imejitahidi sana sana. Ushaona? Kwa hiyo hivi ndivyo njia ambayo unaweza ukaondoa background kutoka kwenye picha yako ambazo ziko complicated. Unacheza na levels, and then ukishacheza na zile unacheza na channel, unacheza na levels. Una make sure kwamba yenye ile rangi, yani upate tu rangi mbili, black and white, alafu then cheza na pale. Kwa huduma za kujifunza graphic designing, brother, karibu sana. Hili ni darasa ambalo nakutengenezea tutorial, tunajifunza. Usisahau kusubscribe, kutufollow, na kwa zile premier course tunazo za Photoshop, Adobe InDesign, Cinema 4D. Yani hapa ndipo sehemu ambapo unaweza ukaja ukawa graphic designer mkubwa sana na kutengeneza vitu vingine bora. Tuna share tips na tricks. Mimi ni mwalimu wako Mutoka, tukutane kwa wakati mwingine. Usisahau kusubscribe please. Usisahau kusubscribe.